Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikujuza pale ambapo unapata nafasi ya kukueleza yale yote ambayo yamejiri katika swala zima la burudani pamoja na michezo. Lakini niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikujuza. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Extra Online TV kuhakikisha unazipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikufahamisha na nikikujuza. Unaweza kunieleza kwamba uko wapi na unatutazama kwa kutumia mtandao gani. Mimi natumia Vodacom pale ambapo napopata nafasi ya kukueleza taarifa zote ambazo nimekuwa nikikujuza. Sasa taarifa ambazo nimezifumbata kwa siku ya leo, miongoni mwa taarifa zote ambazo nimeweza kukuandalia ni hizi hapa. Mashabiki wa Simba wameshtushwa na chama lao kuanza ligi kuu bara kwa suluhu dhidi ya Biashara United katika pambano lililopigwa juzi uwanja wa Karume mjini Musoma, lakini fasta wadau wakawavisha mabovu au wakawavisha mabomu nyota wapya kwa ajili ya mechi ya pili ya ugenini ambapo itapigwa siku ya kesho Ijumaa dhidi ya Dodoma Jiji, sambamba na nyingine za msimu huu ambapo tayari umekwisha kuanza. Wadau wa Simba walizungumza baada ya mchezo huo uliokuwa wa kwanza wa Biashara kuvuna pointi kwa mnyama tangu walipopanda daraja msimu wa mwaka 2018-2019. Wameweza kusema wachezaji wapya akiwamo Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Henock Inonga, Sadio Kanouté pamoja na Duncan Nyoni ambao ni wageni, lakini wazawa kama Yusufu Mhilu, Israel Mwenda, Abdulsamad Kasim, Kibu Dennis, Jeremia Kisubi pamoja na Jimson Mwanuke wakaze buti ili kuhakikisha Simba inatetea ubingwa wa ligi kuu kwa msimu wa 5 mfululizo. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo wa mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao wanafuatilia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuwavisha mabomu mazito sana wachezaji hawa ambao wamejiunga ndani ya kikosi hichi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wanahitaji matokeo mazuri kutokana na usajili ambao wamefanyiwa ni mzuri na muunganiko mzuri ndani ya timu unahitajika zaidi, tofauti na ambavyo wamekwisha kuanza mara baada ya kugawana pointi moja moja kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Biashara United katika mchezo ambao ulichezwa siku za nyuma, ambapo Simba wameonekana kuwa katika kiwango ambacho sio bora sana mara baada ya mchezo huo kukamilika. Henock Inonga Baka, Sakho, Banda pamoja na Dunkani, lakini Mhilu na Mwenda walicheza dhidi ya Biashara United na wadau kuona viwango vao, huku Kanouté Kibu walicheza dhidi ya Simba ambapo ni Simba Day dhidi ya TP Mazembe, na baadaye Kanouté akacheza tena ngao ya jamii dhidi ya Yanga kabla ya kuumia na kutolewa uwanjani. Mwanuke, Kisubi na Samad bado hawajacheza, lakini wadau akiwamo nyota na kocha wa zamani wa timu hiyo Abdallah Kibadeni ameweza kusema wageni ni lazima wapambane kuibeba timu hiyo kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri. Sio wabaya, kila mmoja kwa niliowaona ana hadhi na uwezo wa kucheza Simba, ila wanatakiwa kujitoa zaidi. Lazima watambue Simba ni timu kubwa na mashabiki wake muda wote wanahitaji ushindi tu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kikubwa zaidi ni wachezaji hao ambao tayari tumekwisha kuwatazamia, ikiwa miongoni mwa wachezaji ambao tumekwisha kuwaona ni Pape Ousmane Sakho ambaye ameonekana ni mchezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho wengi wamekuwa wakimtazamia na michezo mbalimbali ambayo amekwisha kuicheza na kuweza kuleta matokeo mazuri na kiwango chake kuweza kuinuka zaidi. Lakini mwingine ni Peter Banda ambaye ni miongoni mwa wachezaji tulivu sana na kiwango chake ni kizuri, saikolojia yake iko vizuri, lakini kikubwa ambacho anapaswa kukiongeza uwanjani ni nguvu, kama ambavyo alikuwa akitumia Luis Jose Miquissone. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kukabiliana na wachezaji kutokana na kile ambacho anakitazamia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho Peter Banda amemisi katika nafasi hiyo, lakini katika kulisakata kabumbu ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kucheza vizuri, lakini swala la nguvu kwake linahitajika zaidi kutokana na watu ambao wanakutana nao katika sehemu ambayo yupo. Lakini kocha msaidizi wa Simba Queens Martin Msete ameweza kusema wachezaji wa Simba ni bora zaidi, hivyo hana shaka juu ya kuisaidia timu hiyo kuletea au kutetea ubingwa licha ya kuanza msimu kwa suluhu dhidi ya Biashara United, ambapo Iliweza kuwapa msongamano wa mawazo au kuweza kuwafanya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutulia kidogo na kutazamia timu yao ni wapi na kwenda kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri. Lakini licha ya makocha wote ambao tayari tumeweza kuzungumza nao kuhusiana na kikosi cha Simba, ambapo miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwa sasa hivi ambao ni wageni ni Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Enoch Inonga, Sadio Kanouté na Dunkani Nyoni ambao ni wa kigeni, lakini katika wazawa ni Yusufu Mhilu, Israel Mwenda, Abdulsamadi Kasim, Kibu Denis, Jeremia Kisubi pamoja na Jimson Mwanuke. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wakitazamia kuona ni kipi ambacho wanaweza kukifanya kwa ajili ya kuinua timu na kuweza kufanya yale ambayo yataleta matokeo mazuri licha ya kupoteza katika mchezo wao wa ngao ya jamii na kupoteza kombe hilo kwenda katika klabu ya Young Africa. Lakini mara baada ya kutazamia mchezo ambao walicheza na Biashara United, pamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na benchi la ufundi, lakini pia kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wanapatikana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wakitarajia kuona kwamba kocha Didier Gomes da Rosa akibadilisha msimu au akibadilisha mfumo mwingine tofauti na ule ambao watu wengi wamekuwa wakiuzoea katika michezo mbalimbali. Licha ya kuonekana Simba ni timu bora na ina wachezaji bora, ila kinachowafilisha kwa sasa ni kile kinaitwa community, au tunaweza kusema ni kitu ambacho ni mazungumzo baina ya wachezaji kwa wachezaji, tukiwa tuna maana kwamba umoja katika uwanja uwepo, na tukiwa tunatazamia kwamba umoja ndio nguvu, utengano ndio udhaifu, ndio hicho ambacho kinaweza kutokea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini mara baada ya Simba kuweza kutamatisha mchezo wao dhidi ya Biashara United, tuliweza kupata nafasi ya kuzungumza na kocha wa Biashara United Patrick Odhiambo, akaweza kusema kwamba kama wachezaji wa Simba waliojiunga watazoeana na wale walio wakuta itakuwa moto kuliko msimu uliopita. Hii inaonyesha ni jinsi gani kiwango cha wachezaji wa Simba ambao ni wageni wapo vizuri zaidi katika kulisakata kabumbu, na ndicho ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Hawa wapya ambao ni Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Dunkani Nyoni, Patrick Mwenda wakiweza kuweka mahusiano mazuri na umoja mzuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanaweza kuleta kile ambacho tunasema ni balaa zito ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kuwapoteza wachezaji wao wawili Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, lakini hii itakuwa ni kubwa kuliko zaidi ya misimu yote iliyopita nyuma. Hichi ndicho ambacho nilikuwa nataka kukujuza kwamba mashabiki wa Simba wameshtushwa na chama lao kuanza ligi kuu bara kwa suluhu dhidi ya Biashara United katika pambano lililopigwa juzi uwanja wa Karume mjini Musoma. Lakini fasta wadau na wakaweza kukiwasha na kuwavisha mabomu nyota wapya kwa ajili ya mechi ya pili ya ugenini ambapo itapigwa kwa siku ya kesho Ijumaa dhidi ya Dodoma Jiji, sambamba na nyingine za msimu huu ambapo wanatarajia wachezaji wote wapya pamoja na wazawa kuweza kufanya kazi ya ziada kwa ajili ya kutetea kile ambacho wanacho na kile ambacho wanakihitaji na malengo yao yaweze kutimia. Je, ni sahihi kwa wachezaji kuweza kuvishwa taji la mabomu, yaani nguvu ya kuweza kupambana dhidi ya michuano mingine ambayo inafuata, na ni kipi ambacho Simba unapaswa kukifanya kwa ajili ya kuweza kushinda katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikufahamisha na kukujuza. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinicheki itapendeza zaidi.